Ya ufunguzi wa mashindano ya Chief Godlove Kyela UMITASHUMTA Tournament 2025. Utangulizi. Halmashauri ya wilaya ya Kyela ina jumla ya shule 116 zikiwemo shule 7 za binafsi za watu binafsi na shule 109 za serikali zenye jumla ya wanafunzi 59,674 wakiwemo wavulana 29,971 na wasichana 29,703. Kyela UMITASHUMTA Tournament ambao kwa mwaka huu tumeita Chief Godlove Kyela UMITASHUMTA Tournament kutokana na udhamini wa ndugu yetu na kijana wetu wa hapa hapa Kyela, Chief Godlove, ambaye jina lake kamili ni Godlove Mwakibete. Ni mashindano ya kwanza kabisa kufanyika kwa kushirikisha taasisi na mtu binafsi, yakiwa na lengo la kuandaa wachezaji wa michezo mbalimbali kabla ya kuanza kwa michezo ya UMITASHUMTA 2025. Mwaka 2024 wilaya ya Kyela imeibuka bingwa jumla katika mashindano ya UMITASHUMTA ngazi ya mkoa baada ya kukusanya makombe 9 katika michezo mbalimbali, ikiwa makombe 6 ya mshindi wa kwanza, kombe moja mshindi wa pili, kombe moja mshindi wa tatu na kombe moja la ubingwa jumla. Hivyo tumeweka mkakati wa kufanya vizuri kwa mwaka 2025 au zaidi kwa kuboresha mashindano haya. Mashindano haya yatawafanya vijana wazoee ushindani na kufanya vizuri kwenye mashindano halisi ya UMITASHUMTA ngazi ya mkoa na hata wale ambao watachaguliwa kuwakilisha mkoa wa Mbeya katika mashindano ya UMITASHUMTA ngazi ya taifa. Mashindano haya yataibua morali kwa wanafunzi wenye vipaji, hali kadhalika kuweza kuwafikia wadau wa michezo zikiwemo klabu mbalimbali za mpira wa miguu na mawakala wa wachezaji kutoka timu mbalimbali ambao tutawalika siku ya kufunga mashindano haya kuweza kuhudhuria kilele cha mashindano ya UMITASHUMTA ngazi ya wilaya. Ikumbuke kwamba vijana wengi ambao wanacheza Tanzania bara hivi sasa wametoka katika mashindano haya ya UMITASHUMTA katika wilaya ya Kyela, ikiwemo kijana wetu Crispin Ngushi, lakini pia Aziza Ndambwile, bila kumsahau kijana wetu Dickson JOB anayepiga katika Dar es Salaam Young Africa, lakini pia Godfrey Manyasi na wengine wengi wanaotumikia timu mbalimbali za ligi kuu. Mashindano haya yanatarajiwa kuanza tarehe 20 mwezi wa pili 2025 na kutamatika tarehe 8 mwezi wa 5 2025. Lakini pia mashindano haya yamefunguliwa leo rasmi kwa mgeni rasmi mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kyela na mgeni wetu maalum Chief Godlove kwa kupiga penalti mbili ambazo zimeweza kufungua mashindano yetu haya ngazi ya wilaya. Katika michezo ya fainali tunatarajia kuwa na safu yote ya uongozi ngazi ya wilaya na wageni wengine wengi ambaye tutaambatana na mdhamini wetu Godlove Jacob Mwakibete, Chief Godlove na timu yake nzima katika hafla ya ufungaji. Ushiriki: shule 116 zitachuana kuanzia ngazi ya shule, kata, tarafa, klasta na wilaya ili kupata bingwa kwa kila hatua. Watatafutwa mabingwa shule ambao itakuwa na mashindano baina ya madarasa, bingwa kata ambapo itakuwa ni mashindano baina ya shule ndani ya kata, bingwa tarafa ambayo itakuwa ni mashindano baina ya kata ndani ya tarafa husika, na hatimaye bingwa wa wilaya ambapo ni mashindano baina ya tarafa ya Unyakyusa na tarafa ya Mtendela. Kila hatua ikiisha, timu itaundwa kwa ajili ya mashindano ya hatua inayofuata, ambapo bingwa wa wilaya ikipatikana, timu za michezo mbalimbali zitaundwa kwa ajili ya mashindano ya UMITASHUMTA ngazi ya mkoa wa Mbeya. Changamoto ambayo imekuwa ikikumba mashindano ya UMITASHUMTA ngazi ya wilaya ni ufinyu wa bajeti ambao unapelekea kushindwa kununua vifaa vya michezo kwa ukamilifu kwa shule zote ndani ya wilaya ya Kyela. Hata hivyo, tunashukuru sana, shukrani. Baada ya changamoto, shukrani. Hata hivyo, tunashukuru sana kwa wadhamini mbalimbali ambao wamekuwa wakisapoti kuhakikisha kwamba vijana wetu wanatimiza azma yao ya kuendeleza ndoto za vipaji vyao kwa kudhamini katika mashindano haya na kutoa zawadi mbalimbali, ambapo ikiwemo mdhamini wetu wa mashindano haya kwa mwaka huu Chief Godlove ama Godlove Mwakibete ambaye amedhamini mashindano kwa mwaka 2025, lakini pia wadhamini mbalimbali ambao wameweza kudhamini katika vifaa na vitu vingine. Lakini pia kwa shukrani tushukuru vyombo vyote vya habari ambavyo vimeweza kuhudhuria katika tukio hili la uzinduzi ama ufunguaji wa mashindano ya Chief Godlove Kyela UMITASHUMTA Tournament 2025, ikiwemo ITV, Azam TV, TBC, TVE na ITV na vyombo vyote vya ndani, Kyela FM.
KFM, Busokelo Online TV, Ipinda Online TV, Kyela TV na vyombo vyote ambavyo mmehudhuria, naomba mniradhi kama sijataja, lakini vyote tunakumbuka na tunathamini sana mchango wenu na kufika kwenu katika mashindano haya. Hitimisho, tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuunga mkono juhudi za wanamichezo katika nchi yetu ya Tanzania, ikiwemo kuwa na goli la mama ambalo linadhamini vilabu vyetu vya Simba na Yanga na timu ya taifa. Hata hivyo, kwa ngazi ya wilaya, Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Kyela Bi Joseph Manase amekuwa akisapoti katika michezo mbalimbali ngazi ya wilaya, akimuunga Rais wa Jamhuri ya Muungano mkono katika shughuli za michezo. Vivyo hivyo viongozi ndani ya wilaya ikiwemo mkurugenzi mtendaji amekuwa akiyafanya haya, ikiwemo pia kuweza kutafuta wadau kama hawa katika mashindano haya ya UMISETA na mashindano mengine. Pia tunashukuru mdhamini wetu Godlove Mwakibete almaarufu Chief Goodlive kwa kukubali kuwa mdhamini wa mashindano haya ya UMITASHUMTA mwaka 2025. Imesoma kwenu na Zefania Junde kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya ya Kyela. Asante.
Jezi, si ndio? Jezi mnazo hamna? Sasa mbona mniambie na kaka yenu niko hapa mbele? Ha? Haya, hapa naongezea jezi kwa timu zote mlizopo hapa. Unanisikia? Naongea na kipa ambaye alikuwa anadaka goli hili, sijui ni timu gani. Huyu naona yuko vizuri sana. Ni wapi? Ni Wandandalo? Huyo kipa yuko vizuri, natakiwa kabla sijaondoka niongee naye. Umenisikia? Lakini kitu kingine ambacho ningependa kukizungumza, mnanisikia watoto? Niongeze kuongea na nyinyi au niache? Sawa, kaka yenu nilizungumza na mkurugenzi wa halmashauri ya Kyela akaniambia kwamba kuna vitu ambavyo mimi kama kijana wa Kyela nivifanye. Katika hivyo vitu nikaguswa kutoa madawati ya wanafunzi wa shule ambazo mko hapa za shule ya msingi, na waahidi kuwapa madawati 100. Mnanielewa? Kitu pekee ambacho ningependa kutoka kwenu, nataka mwasikilize walimu wenu wanachowafundisha, kwa sababu pia mimi kaka yenu niliwasikiliza na ndio maana niko hapa leo. Mmenielewa? Lakini kingine, msiache kile ambacho mnakiamini. Naamini katika michezo kuna watu tumetoa hapa, wengine wako huko wanacheza timu siwezi kuzitaja, lakini zipo kubwa, si ndio? Si ndio watoto? Mbona mnaongea kinyonge? Haya, sasa nisikilizeni. Mnanisikia? Mimi kama kaka yenu sina mengi ya kuzungumza, nafungua na mashindano na ninayaruhusu yaendelee. Ila kaka yenu natoka naenda kutafuta pesa kwa ajili ya kuwaletea hayo madawati. Mmenisikia? Basi mimi niwatakie siku njema, nadhani nimemaliza.